Baadhi ya wananchi walioshiriki tukio hili la mazishi wameeleza namna vifo vya watu vimewaacha na majonzi makubwa.
Ona tukio wakati binamu yangu akitoka nje, watu wakipisha hodi, wakati anatoka nje ndio akadondokea chini ya mlango, na watu wale waliofika ndio wakadondoka kwenye veranda.
Tuna uchungu sana kwa vifo ambavyo vimejitokeza ndani ya miezi hii miwili. Tumeshapoteza binadamu takriban watu kama sita mpaka hivi leo. Kwa hiyo hii hapa ni kutokana na hususani radi.
Nilikuwa kijiweni pale Lupande Kati, nikasikia tunapigiwa simu kuna ndugu zetu wamekufa na ajali ya radi, ambayo mimi mmojawapo ni shemeji yangu aliyekufa. Moja kwa moja tukaja hapo kuangalia, tukakuta wameshakufa.
Lakini inasikitisha sana kwa sababu katika kata Mawengi sasa hivi ni tukio la pili likihusisha watu sita, kila tukio linahusisha watu watatu. Ni tukio la ajabu, lina maajabu yake, lakini huenda pengine serikali ingefaa sana ifanye mkakati wa kutoa elimu kwa sisi wananchi.
Mkuu wa wilaya ya Ludewa Olivanus Thomas ni miongoni mwa waombolezaji waliofika msibani hapa na kuwasihi wananchi waendelee kuwa wavumilivu katika kipindi hiki, kwani kifo ni fumbo kubwa, huku akitoa rai kwa wananchi kuacha kuhusisha vifo hivyo na imani za kishirikina.
Kwani ameanza kwa kuzungumza hapa ya kwamba siku ya kwanza ilitokea vifo vile vitatu ndani ya kata yetu kikiambatana na kifo kingine cha ajali ya pikipiki, na leo pia tumezika pia watu wanne ambapo pia kifo cha ajali ya watu watatu kimeendana na ajali ya pikipiki. Nikushukuru Mheshimiwa Diwani, umeliweka wazi ya kwamba ni mipango ya Mungu. Naomba tusiwe wachambuzi zaidi ya hapo, maana wakati nashiriki ule msiba wa pale Danida nilizisikia baadhi ya kauli kutoka kwa waombolezaji wengine, wakawa wanasema kwamba pale walipopigwa na radi marehemu, tumeenda tumemkuta mbwa, tumemkuta kuku, mbona wao wawefaje hawajafa?
Wiki iliyopita tulikuwa na mkuu wa wilaya kwenye msiba kule Mawengi, eneo wanaita Mahondi, si mnakufahamu? Kule nako walipigwa radi watu watatu, na wiki mbili hazijaisha, leo tena jana tunaambiwa watu watatu. Kwa kweli kata na wilaya imetetemeka.
Nguvu kazi kubwa sana, tumewapoteza watu muhimu sana ambao miaka yao ilikuwa ni miaka ya kuchapa kazi kwa ajili ya kujenga kijiji chetu.
Jicho la imani kwamba Mungu ana sehemu yake katika maisha yetu. Maana katika maisha wakati mwingine huwa tunafika mahali tunasahau uwepo wa Mungu.
Fariki dunia kwa kupigwa na radi ni Emilian Mlelo miaka 55, Sigisbert Haule miaka 58 na Rufina Ngairo miaka 52, na hao wote wamezikwa huku wananchi wakiaswa kuchukua tahadhari katika kipindi hiki cha mvua kubwa zinazoendelea kunyesha.